Yesu
Alivyonitendea kunipa uzima.
kunipa
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kutangaza ukuu wako Bwana.
dhabihu na kutangaza ukuu wako. Mimi
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kutangaza ukuu wako Bwana.
dhabihu na kutangaza ukuu wako. Heri
Heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
Bwana kuliko wanadamu. Heri
Heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu wa dunia.
Bwana kuliko wakuu wa dunia, maana
Maana mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa na kutoweka, tena hukimbia kama vile kivuli, wala hakai kamwe.
aliye na mwanamke za kuishi naye kama vile kisha na kutoweka tena kama vile wala
Huyu ni mwanadamu.
huyo.
Tumebarikiwa sisi tumainio Bwana, ambaye Mungu wetu ni tumaini letu.
Tumainio Bwana ambaye ni tumaini letu. Umebarikiwa Baba, tumainie Bwana
Umebarikiwa Baba, umtumainie Bwana, ambaye Mungu wetu ni tumaini letu.
ambaye ni tumaini letu. Umebarikiwa mama, tumainie Bwana ambaye ni tumaini letu.
Umebarikiwa mama, umtumainie Bwana, ambaye Mungu wetu ni tumaini letu.
Umebarikiwa ndugu,
Umebarikiwa ndugu, umtumainie Bwana, ambaye Mungu wetu ni tumaini letu.
tumainie ambaye tumaini letu. Mungu kwetu
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada tele wakati wa mateso.
kimbilio, ni msaada wakati wa mateso. Mungu kwetu
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada tele wakati wa mateso.
kimbilio, ni msaada wakati wa mateso.
Na leo natangaza harusi nyingine. Mtoto ni wa hapa, lakini anayeoa ni wa miji ya mbali na ni mshirika, na harusi itafungiwa huko kwenye miji ya mbali. Kama sisi tunaenda tunafuata tu. Seme amina. Na huko wanapoabudu ama wanapoabudu au vijana wetu naenda kutangaza saa hizi, walishatangaza harusi ni ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu, lakini nasimama mbele yako, walishatangaza kwa taratibu za kanisa la kule. Mseme amina. Sasa sisi hatukopi na kupesti, tunaenda kwa uwezo tulio nao. Na sisi hapa mnafahamu chumba zetu tunaenda.
Pengine tofauti na kwingineko, pengine tunaendesha tofauti na kwingineko. Sisi kijana akisema nataka kuoa, amemwomba Mungu, amepata jibu la binti fulani, tunamuuliza kabla tujampelekea aseme ndio kweli umejiandaa kuoa. Anasema hey, hebu tuonyeshe nguvu yako kwanza. Kama na booking, sisi tuliweka utaratibu tofauti kwa yale tuliyokutana nayo. Mseme amina. Huko kwingine na wenzetu taratibu zao ni nzuri kabisa, wala sio mbaya, lakini mazingira yao na mazingira yetu ni tofauti. Mseme amina. Kwa hiyo sisi kwanza kusema nataka kuoa kijana, wazee watakwambia sawa, umejiandaa? Tutampelekea jibu, binti atasema ndio. Baada ya hapo tuone umejiandaeje, posa ipelekwe, mali ilipwe. Sisi tunataka kula keki. Mambo ya booking hapo kwetu, maana nasema hata kitokea mwingine mimi nimeshabuku. Kwa hiyo anaweza akakuacha kwenye matapo, binti umebukiwa, jamani, naenda tuna maisha kule miaka mitatu minne mitano. Wamefanya booking, wazee wakatangulia wengine. Si hapa ni mtu uko serious kwa mazingira yetu kutokana na tuliyokutana nayo. Jamani, mseme amina. Wangapi wamenielewa? Punge mkono hivi. Yesu akasema sijui ni taratibu za kizamani, si huko kwingine, ikaenda kwa jamani, kila mahali na mazingira yake. Mungu awabariki sana. Sasa nataka nimlete kijana hapa, nyie hamjui lakini mtamjua leo. Mseme amina. Ni mkwe wetu na yeye mkwe wa kanisa hili, mkwe wa kanisa hili, maana naoa hapa, huyu ni mkwe wetu. Na Mungu ametubariki kupata mkwe mwingine tena kwa mara nyingine. Pigie Bwana Yesu makofi. Anaitwa Emmanuel Mwanri.
Kwake ni yakini, nasi na tumjue Bwana, kutokea kwake ni yakini, kwa maana Bwana atatujilia, atatujilia kama mvua ya vuli. Kwa maana Bwana atatujilia, atatujilia kama mvua ya vuli.
Kumjua Bwana kwa maombi na kusoma neno na kunyenyekea mbele zake. Kumjua Bwana kwa maombi na kusoma neno na kunyenyekea mbele zake.
Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili. Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili.
Tusifatishe namna ya dunia hii,
Tupambane tung'ang'ane,
tupambane tung'ang'ane kumjua Mungu.
tusifatishe namna ya dunia hii.
Tusifatishe namna ya dunia hii,
Tupambane, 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 mioyo yetu
tupambane tung'ang'ane kumjua Mungu. Mioyo yetu itulie kwa Bwana, kwa Bwana, maana yeye ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri.
kwa Bwana, kwa Bwana,
Miyuji pale Dodoma, opposite na chuo cha Biblia ng'ambo ya pili, kuna kanisa pale anaabudu pale. Waandishi wa habari, basi jitahidi kutuchukulia hayo matokeo kwa haraka haraka na wasubiri tukomboe wakati.
na kunyenyekea mbele zake. Kumjua Bwana kwa maombi na kusoma neno na kunyenyekea mbele zake.
Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili.
Binti yenu Angel Mdete.
Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili.
Tusifatishe namna ya dunia hii,
Tupambane tung'ang'ane,
tupambane tung'ang'ane kumjua Mungu.
tusifatishe namna ya dunia hii.
Tusifatishe namna ya dunia hii,
Tupambane, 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 mioyo yetu
tupambane tung'ang'ane kumjua Mungu. Mioyo yetu itulie kwa Bwana, kwa Bwana, maana yeye ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri.
kwa Bwana, kwa Bwana.
Tumche yeye Bwana, maana
Moja, muweke namba moja. Ofisini kwako mweke namba moja, kazini kwako mweke namba moja. Kazana kumjua, kumjua, neno lake kulijua, kulijua. Kazana kumjua, kumjua, neno lake kulijua, kulijua. Maana anasema wamtafutao kwa bidii watamuona. Maana anasema wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa maana Bwana, Bwana tujilia kama mvua.
Bwana atatujilia, atatujilia kama mvua ya vuli.
Kwa maana Bwana
Kwa maana Bwana atatujilia, atatujilia kama mvua ya vuli.
tujilia kama mvua. Kwa maana Bwana, Bwana tujilia kama mvua.
Kwa maana Bwana atatujilia, atatujilia kama mvua ya vuli.
Kwa maana Bwana
Kwa maana Bwana atatujilia, atatujilia kama mvua ya vuli.
tujilia kama mvua. Kwa maana Bwana, Bwana tujilia.
Kwa maana Bwana atatujilia.
Kae mkao wa kula keki. Niombe sasa, kwa kuwa kule kanisani kwao walishatangaza, maombi yalikwisha kufanyika. Wakati waandishi wa habari mnachukua picha za matukio hayo na kumbukumbu hiyo, ni muombe mchungaji msaidizi atakuwa anafika hapo na kumwomba Mungu kulikabidhi jambo la vijana hawa mikononi mwa Mungu. Mungu awatunze, Mungu awahifadhi, Mungu awalinde, Mungu awaponye na awafanikishe mpaka tarehe 9, kila kitu kiende sawa sawa. Karibu mchungaji msaidizi, wakati watu wanamalizia malizia kuchukua matukio ya tukio hili.
Tuombe. Tunakubariki Mungu wetu, tunakutukuza. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, unavihifadhi hai vitu vyote. Sante kwa ajili ya wakati ambao Bwana wa mabwana, watu wako tayari tumekwisha kulipokea tangazo la uchumba la vijana wetu hawa ambao Bwana wamekuheshimu wewe. Wewe ndiye uliyesema anayeniheshimu nitamheshimu, anayenidharau nitamhesabia kuwa sio kitu. Bwana wa mabwana, kwa kuwa swala la kuoa na kuolewa lilitoka kwako wewe uliye juu, uliyesema sio vema mtu huyo akae peke yake. Bwana wa mabwana, lakini uliweka utaratibu namna gani watu wako Bwana wanafanya. Vijana hawa, Mungu wa mbingu na nchi, wameufuata utaratibu huo, wamekuheshimu wewe uliye juu, wameliheshimu kanisa, wameheshimu wazazi wao. Bwana, ninakutukuza, ninakuinua. Sasa Bwana wa mabwana, tazama umeshakwisha kutangazwa uchumba wao mahali hapa. Naomba neema yako ikawafunike Mungu wa mbingu na nchi, kila jambo litakalo linafanyika mpaka kuifikia mahali ambapo Bwana unataka lifike, neema yako ya kutosha ikawe pamoja nao. Ila za shetani ambazo zingetaka kujiinua ili Bwana kuleta uharibifu hapo njiani, katika jina la Yesu hazina mamlaka. Wewe peke yako Bwana ukatawale jambo lao, ukawe pamoja nao, ili Mungu wa mbingu na nchi likafike katika hatua ile ambayo wewe unataka lifike, ukawalinde na kuwatunza. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi naomba na kushukuru, amen.
Tuseme amina na tumpigie Bwana Yesu makofi. Waandishi wa habari, malizieni, malizieni.